Ningewasikiliza hapa, ile simu mngeisikiliza, wallahi mngeandamana. Haki ya Mungu. Anasema Mungu gani huyu? Mungu anaweza kumchukua Magufuli bila kosa akaniacha mimi. Anamuonea. Maneno mengi sana kazungumza kweli. Tumuombe Allah tustiri. Waislamu, kabla ya kuzungumzia Afande Sele, na kasema kama huyo Mungu anaweza aniue mimi. Tunafanya dua, tutafanya dua na kishki utaongoza. Sikasema kama Mungu anaweza muue yeye. Tunafanya dua. Allah, tuko katika nyumba yako, maneno umeyasikia, si tunakuomba wewe, tunataka uonyeshe uwezo wako. Semeni amin. Mimi naomba dua, nyinyi hata mkiacha nitaomba peke yangu. Tuombe tu dua. Na vile vile nitake kupitia maneno aliyosema shekhe kutokana na marehemu Mzee Magufuli. Nilikuwa napitia clips zake jana usiku. Clips moja iliyoniuma mimi ni ile aliyekuja mfalme wa Morocco akamuuliza, mzee, unataka nikufanyie nini? Akasema, naomba unijengee msikiti mkubwa sana katika nchi hii. Ile clips mimi imeniuma. Na wapo watu ambao waliweza kukaa lakini hawakufanya mambo kama haya. Kila mtu atalipwa kutokana na matendo yake. Mimi nikuombe shehe wangu, wewe, mimi na hawa sote tuna mahaba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine hapa miongoni mwetu tumefunga. Leo tusipotumia nafasi hii, Allah atatulaumu, kwa sababu silaha ya muumini ni dua. Kama hatukuweza kuonyesha hisia zetu kwa hili alilosema Afande Sele, na mimi hata nikiacha kusema, nikiacha kumsema huyu, Allah ataniuliza siku ya Kiyama, kwa sababu kawaida yangu sikukaa kimya. Nimemsema Mzee Yusuf, sasa hivi anaimba kwaya, sasa hivi Alhaji anaimba kwaya. Siku ya Kiyama Allah akikuuliza ni Alhaji gani alikwenda kuhiji akarudi duniani akawa anakata kiuno, ukaacha kusema ni Mzee Yusufu, pepo umekosa, pepo una. Ndio Alhaji wa kwanza toka dunia imeumbwa, haki ya Mungu, ndio Alhaji wa kwanza kukata viuno akiwa amekwenda hija. Juzi anaimba na kina mama, sasa hivi anaimba kwaya, anasema kwaya ndio inalipa. Alikuja kwetu kutudanganya, kaona huku hailipi huku. Mimi nilimwambia, nikamwambia huku hamna kitu, huku na sadaka tu za Waislamu, ukipitisha kikapu 4,000, huku upate kitu. Nimemwambia live, nimemchana live. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mkiona watoto wa haramu wanakubalika mbele ya jamii, basi dalili ya kiyama. Ukiona mitoto yote ya haramu, kina Afande Sele sijui nani, inapiga mziki inakubalika, basi mjue ni dalili ya kiyama. Kisha tufanye dua. Allah hawezi kutuacha sisi, hawezi. Na vile vile tufanye dua, tuombee amani nchi yetu. Leo nchi amechukua mama, kapewa leo nchi mama. Mimi nilikuwa nasikia hotuba yake mwenyewe, machozi yalikuwa yananitoka. Mzigo aliopewa hakuutarajia.
Kweli au sio kweli? Hakuutarajia kwamba mzigo huu atakuja kuubeba katika maisha yake. Mangapi yatakuwa yanamsubu ya Wakristo, ya Waislamu, anafikiria. Vile vile kama alivyosema shekhe, nilikuwa nimeangalia clips moja jana ya Magufuli alipokuwa Chamwino pale anachangisha kwenye msikiti, kachangisha kanisani. Anasema haiwezekani nyumba ya Wakristo iwe nzuri alafu nyumba ya muumini wangu huyu Alhaji anayekwenda kuhiji nyumba iwe mbovu. Akasimama na bakuli. Kilichoniliza, msichana mmoja anafanya kazi ya kutembeza nguo, Mkristu, amemwahidi marehemu, akamwambia mimi nitakuletea 600,000 kwa ajili ya kujenga msikiti. Msikiti umejengwa, umefunguliwa. Leo watu wanaswali, mwenyewe aliyosababisha vile ameondoka. Ndio akasema shehe, mashehe wanapoongea mnatakiwa muwaelewe wanaongea nini. Mimi nilitegemea mimi ule msikiti sio kufunguliwa niwepo pale nipige 9, lakini nilichelewa kwenda. Kabisa. Si umeona kikapu hiki kimepita? Gari 630 imeziba njia. Naomba ikatolewe. DRN ya Mwarabu. Mimi nilijua tu ya Mwarabu. Nilijua tu ya Mwarabu. Mimi nilikuwa naomba ndugu zanguni, kwa hili la Afande Sele tuungane pamoja mpaka tuone mwisho linafikia wapi, tuseme inshallah. Na yoyote atakayehusika kwenye hili tutamuombea dua siku ya kiyama, Allah ampe malipo yaliyokuwa mema. Ndugu zanguni, la mwisho nilikuwa nataka kusema, Kishki Afande Sele anavuta bange. Labda nikukumbushe, yule anavuta bange. Bange kabisa anavuta yule bange. Kishalichoma lile, kasema yale maneno. Sasa sisi tunataka tumuonyeshe hilo bange ule livuta halifai mbele ya Allah. Tumsomee dua ili ile bange aache kuvuta nywele, matokeo yake anapona, anakwenda akhera. Ndiyo. Kwani ana faida gani kwetu Afande Sele? Eti nyinyi ana faida gani? Nani ana shida na nyimbo hapa? Nani ana shida na nyimbo hapa? Watu tuna shida na pepo ya Allah. Dunia yenyewe ndiyo hii. Kasema shekhe hapa. Angalieni ulinzi alikuwa anapewa yule mzee. Hakuna kupepesa macho. Angalieni. Leo mimi na wewe ulinzi hauna, wewe unabaki. Sheikh Kishki kasema haya yote, moja akasahau. Nataka nikukumbushe. Allah anasema hivi, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara. Chukua hiyo. Hiyo ulisahau. Wewe Kishki mimi uniwezi, hiyo ulisahau. Hiyo lazima lisahau. Umeona anatikisa kichwa anasema kweli. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala mara. Mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Kaondoka Magufuli na sisi tunafata. Inna lillahi. Tunakwendaje? Ulitoka kwa mama huna nguo, utavishwa sanda. Ulitoka kwa mama umeogeshwa, utaogeshwa siku ya kuondoka. Ulitoka kwa mama umebebwa, siku ya kuondoka utabebwa. Umetoka kwa mama umetanguliza kichwa, na kwenye mwandani unatanguliza kichwa. Inna lillahi. Vitabu vya zamani vyote vinasema akiwepo mtu miongoni mwenu akinena jina la Mungu akamtukana Mungu akakufuru, Mtu huyo auawe. 5:33 Qur'ani, Allah anasema akitokea mtu akifanya ufisadi katika ardhi, basi hukumu yake kwanza akatwe mkono kwa kubadilisha mguu wa kushoto kwa mkono wa kulia, au wasulubiwe. Mtu yoyote mwenye kufanya ufisadi katika ardhi. Nani na nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Inueni mikono hiyo, tuteremshe. Tunataka tufanye dua, na dua hili ataongoza Kishki. She, tufanye dua. Mimi nataka niombe na mimi nipe dua. She Kishki, na mimi na safari, na mimi naomba dua. Kuna debate nimekusanyiwa mapasta kama 40 hivi. Juzi nimekutana nao, mtu mmoja ananiuliza kwa nini mtume alioa mtoto mdogo. Mimi nikamuuliza, wewe dada yako yule. Wewe dada yako yule. Wewe dada sio wako, unapiga kelele. Wazee wake wamekubali mtume aoe. Wewe kielele. We wallahi mimi sina haja ya kusema mengi kwa sababu Kishki kishamaliza. Leo mimi unajua mimi nilikuwa sijuagi kama Kishki anakasirika. Leo ndio nimemjua anakasirika kweli. Leo hata yani leo hata 9 nafikiri unaweza ukakosa.